Kuna kitu natakiwa nifanye, na huu ndo muda wake. Sasa ngoja niwakomeshe.
Hivi uko sawa kweli?
Niko sawa. Kwani naonekana siko sawa eti?
Mhm.
Jamani, siko sawa hivi?
Yeah. Yaani unaonekana hauko sawa kabisa.
Jakobo, Jakobo, naomba usimfanyie kitu chochote kibaya, kwani hiyo ndo furaha yako.
Unasemaje wewe?
Nenda kanesenese mume wangu, katekenyeke.
Oya man, tunawala hawa tunawala wote. Kama vipi niachie mimi huyu mtoto man. Wewe unaona nyama zimekuja tuziache man.
Ama nini? Nyama yangu hii.
Sio kamba, mimi naanza nako aka aka.
Ni rahisi kusema kwa heri. Juzi jana tulikuwa pamoja, leo umeenda mbali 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 na uwepo wangu. Mazoea yako yananiumiza, umeniachia simanzi, nashindwa moyo kutuliza. Haya ni katiki machozi, bado siamini kama umeniacha mpweke. Moyoni upe nini ulizi, ulikuwa wa thamani maishani, kwa nini umeondoka mapema? Hakuna kitachobadili upendo wangu, ujue nakupenda wewe tu, sitakuacha wewe. Hakuna kitachobadili upendo wangu, ujue nakupenda wewe tu, sitakuacha wewe, sitakuacha wewe. Ni vigumu kuamini, nafsi pia inakataa, ingawa ndiyo matokeo maisha. Umeondoka bila huruma, umeniacha na maumivu moyoni, japo machoni sikuoni, ila moyoni utadumu milele. Mimi na imani.
Oh. Wow, Diana. Karibu Diana. Karibu uketi. Diana.
Nimekuita, kuna jambo moja la msingi sana nahitaji kuzungumza na wewe. Ni kuhusu mdogo wangu Karen. Kiukweli kwa sasa amepoteza furaha yake kabisa, na chanzo cha kupoteza furaha yake ni wewe Diana.
Sasa mimi nawezaje kupoteza furaha ya mdogo wako?
Unajua Diana, Karen anakupenda sana na Karen anahitaji nikuoe, lakini hili linaniwia vigumu sana, kwani ndani ya moyo wangu yuko mwanamke ambaye nampenda sana na nisingeweza kufanya chaguo la mara ya pili. Please Diana, nakuomba unisaidie kurejesha furaha ya mdogo wangu Karen.
Unanipa wakati mgumu. Wakati fika anatambua kwamba mimi sio mwanamke unayempenda. Nawezaje kukusaidia?
Unaweza kunisaidia Diana kama ukiamua. Njia ya kunisaidia iko hivi. Mimi na wewe tutaingia katika mahusiano feki ili tuwe pamoja, na hii naona ndio njia pekee itakayorudisha furaha ya mdogo wangu Karen.
Alafu inakuwaje?
Vizuri. Tutakuwa tukionyesha mapenzi yetu mbele ya Karen. Sawa, ila tunapoachana tu kila mmoja anaendelea na shughuli zake. Sawa? Alafu kuhusu swala la kupoteza muda wako, hilo usijali. Mimi nitakulipa.
Hivi wewe ni mpuuzi eh? Unafikiri hiyo pesa yako unaweza kufanya kila kitu unachotaka?
Wewe si ulisema unanipenda mimi? Na wewe si ulisema kwamba unahitaji kuwa sehemu katika familia yangu? Sasa mbona unashindwa kunisaidia jambo dogo kama hili? Tunaona sana sana tu kibao kiujinga ujinga.
Unasema jambo dogo eh?
Jambo dogo unashindwa kunisaidia.
Okay. Kwa kuwa unajua kwamba mimi ninakupenda, basi unajua jambo lolote utakalosema siwezi kukatalia. Ndio. Lakini mbona una roho ya kinyama sana wewe? Ila tambua Kelly, mimi ni binadamu na nina moyo pia. Ina maana mimi kosa langu kukupenda wewe, si ndio? Okay, sawa. Nipo tayari, nitafanya kile unachokitaka ila kwa sharti hili moja tu. Baada ya hili, niahidi kwamba nitakuwa mke kwako.
Doris mdogo wangu, pole sana, leo nimechelewa kuivisha chakula.
Hamna shida.
Mimi mwenyewe nahisi usingizi. Pole sana Doris mdogo wangu.
Dada,
Niambie mdogo wangu.
umenipa.
Ha, ni gauni yako hii nimekununulia.
Asante.
Asante kwa kushukuru. Kula sasa. Aya, bugia kidogo.
Unajali,
Nakujali. Kawaida tu. Kula mami. Doris bwana.
unanipenda.
Au usijali mdogo wangu. Yaani ukishiba wewe mimi najisikia amani. Na ngoja nikupe na maji ya kunywa kidogo. Aya, kunywa saa maji. Kula. Kula basi, tonge la mwisho tu hili. Kula basi. Kula. Nitakula. Kula basi. Kula. Ni hivyo sasa, asante.
Asante.
Umeshiba naona sasa unawishi. Twende tukalale eti mama eh.
Haya.
Yaani unaposhiba wewe najisikia amani. Doris wangu, Doris.
Wangu unanipenda, nakupenda.
Mimi mwenyewe nakupenda pia.
Twende tukalale.
Tunaenda kulala wote.
Karibu.
Boss, hizi hapa faili, nimeshamaliza kazi zote za nyuma.
Okay, kazi nzuri. Umeshapata formation toka kwa Ramek?
Lamek amenipigia simu akasema ameshafika toka jana, alikuwa anaomba kukutana na wewe.
Oh. Okay, mwambie leo ratiba ziko tight. Unaweza ukaandaa tukaonana naye kesho asubuhi.
Alafu pia kuna mgeni wako anaitwa Steve, anahitaji kuona.
Mruhusu aingie.
Sawa boss.
Okay, hebu nipangie hizi faili zangu hapo ndani ya kabati.
Doris mdogo wangu, nakuomba usiondoke. Nimekuzoea Doris.
Mimi nzuri, unanipikia nakula, hata mimi nakuzoea, lakini naondoka nakuamini.
Usifanye hivyo, umesikia? Yaani umekuwa mdogo wangu zaidi ya mdogo wangu, rafiki. Umekuwa faraja kubwa sana kwangu Doris.
Faridi, naona kabisa hii ndo mida yake ya kuoa. Maana yeye sasa hivi tunavyomuona tayari ameshapata calm down. Ndio maana kuna wakati ukimpigia simu sikia oh mara oh sijui nini, subirini kidogo oh niko na bro ah. Ndio sasa huyo tayari ameshakuwa na mambo.
Alafu wewe, mimi nakushangaa Faridi, wewe na Jose nani mkubwa?
Anatakiwa aoe huyu. We mtu mzima ujue.
Wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza.
Ah.
Very good.
Jamani, mimi sija.
Ah, unatakiwa uanze wewe bwana.
Mimi nisikilizeni. Mimi sijakataa kuoa. Sema kuna mambo tu kadha wa kadha najaribu kuweka sawa.
Hey, piga kelele kwa wifi yake.
Maureen, nakuja mami, vumilie kidogo. Sawa mpenzi? Hata mimi pia nimekumisi mke wangu. Naomba nivumilie mama, sawa eh? Nakupenda sana mke wangu. Nimekumisi pia mama mtu. Aya, asante nashukuru. Okay, asante. Pamela, naomba nimuone mgeni kwa sababu nataka kutoka. Sawa eh?
Ah, mzee wa safari moja. Safari moja.
Uanzisha nyingine.
Gambe tu gambe.
Mpaka kuchee.
Niambie ndugu yangu. Niambie ndugu yangu.
Ah, safi ndugu yangu. Niambie mzee wa ndoano.
Nitakwambia nini Simba mwenda pole?
Ile samaki yako umeshaikunja? Maana ni kitambo sijamuona.
Ndugu yangu, tuachane na hayo. Vipi lakini? Kuna kipindi nilikuja ofisini hapa nikaambiwa umepewa likizo. Na vipi kuhusu yule mtoto wako, umeshamchukua?
Kama ulivyosikia ndugu yangu, mtoto wangu sasa hivi naishi naye mwenyewe.
Na vipi kuhusu Shemolini, alikuelewa kweli?
Yeye ndo chanzo cha mimi kumchukua mtoto. Tuachane na hayo.
Nimeishi mpweke kwa muda mrefu, lakini umenifariji kwa muda mfupi. Tena unaondoka Doris. Doris.
Dada, dada, hata umenifariji, umenipenda, sijawahi kupata upendo. Bye.
Naomba basi usiondoke. Nisikie, nisikie mdogo wangu.
Bye.
Doris. Doris.
Nakupenda pia.
We. Karen. Zidisha makelele yako, kakako akikusikia utajua mwenyewe.
Okay. Peleka hizi. Si karibu mapenzi ya watu. Okay, peleka hizi juice kwanza.
Mimi naanzaje kwenda huko sasa? Mimi siwezi kwenda huko kuwapelekea juisi, wapelekee tu juisi.
Mimi nichukue juisi nipelekee wageni? Mama, hiyo ni kazi yako. Mwanaume yuko hapo anakusubiri, umeelewa? Upo.
Unajua mimi naogopa eh?
Unaogopa nini?
Beba upeleke. Beba.
Umpendaye ama vipi? Hivyo unafikiri ndoa ni lele mama tu, unaosha vyombo nini? Mwanaume anataka mahaba. Kama vipi unapeleka juisi, unafika pale unamnywesha, ukifika kama vile unainuka, unainua kalio, unaendelea.
Kama
Upo. Sio unaenda beba hizi. Chukua.
Karen.
Chukua upeleke.
Karen. Acha basi.
Chukua. Ebu niko mimi sasa, mimi hapa ndo nimekaa pale nakusubiria. Lete. Lete sasa.
Hivyo Karen una nini?
Lete kwa hivyo. Hivyo. Hii utafikiri unaenda msibani na yeye. Ndio, hii ndio anapoanzia hapa.
Mapenzi sawa, okay sawa, okay sawa.
Aya, tembea sasa. Kama vile unatembea hivi, kama vile yani kama vile ushagombea umisi, ukifika una upo. Upo nyonyo. Okay. Okay, njoo. Haya, tembea nione. Ehe. Bwana, somo ndo huo.
Kwanza.
Okay, anyway, sorry wifi. Sorry, but I want to teach you something. Nahitaji utembee kimahaba, yani tembea kimapozi, yani kama vile una yani kama twiga sio twiga, mamba sio mamba, yani kuna mwendo ule wa kuja mnyama, si mnyama, yani ueleweki. Yani kama vile kinyaunyau, umeelewa? Zile za kiuchawi uchawi. Ndio nataka hivyo sasa. Yani nenda, hebu njoo.
Chako
Nye kasuku, nye kasuku, nye. Nye. Hivi mbona mna kelele sana nyie?
Lione linaona suku hapa. Umeona hapa nani kasuku? Lione na manywele tokea wiki iliyopita kwenye hiyo harusi. Mama si alikwambia ufumue hizo nywele?
Unaona uko sawa kabisa eh? Tena unakuja eh? Unanilegezea macho, unajilembusha lembusha. Mbaya zaidi unaniita ani eh? Hivi unamjua Faridi vizuri eh? Faridi ataenda kunitangaza kule kwa marafiki zangu wote na wote watajua jambo hili.
I see. Kiukweli utaratibu wa muda unaelekea kunishinda sasa.